I touch your family. Nagusa familia yako. Nagusa baba wa watoto. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Baba,
Father,
take care.
mtunze
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Watoto hawa wako wapi?
Where is your child?
Who is A and K?
Mmoja anaitwa Kennedy,
K.
Nani ni A?
K and A.
mwingine anaitwa Anderson.
K and A.
Deeper.
Mmoja anaitwa
Tabiri.
Wako hapo.
K Kennedy, mwingine anaitwa A Anderson.
Anderson.
Sata. Umetokea wapi?
Pro.
Nimetokea Izigo, kitongoji Buazi. Kazi nafanyia Kimwani, sehemu moja inaitwa Kasheza.
Are you a teacher?
Ila
Wewe ni mwalimu.
nafundisha ila
Professor, tabiri, tabiri, tabiri.
Nisikilize, if I'm not a prophet, nitakuwa nabii.
Listen, kama mimi sio nabii.
Nitakutangazia utarejeshewa furaha yako. Hautapoteza direction kwa sababu ninaona promise, promise.
Ahadi, ahadi.
Baada ya hapo unaingia kwenye promise ambazo zinavunjika. Mungu ataachilia neema juu yako.
changamoto kila watoto wanapoinuka kuwa wengi, shetani anainuka naye.
Yeah. Yeah. Ni kweli. Ndio maana nimekwambia I will prophesy, utakuja hapo utaenda next step, hatua nyingine.
Utaenda mbele. Utaenda kiwango kingine.
Mbele utamuona wapi Mungu anayejua even in the letters of your name, even that you are separated, you are a teacher.
Anajua majina yako. Na kwamba wewe ni mwalimu.
Kwa hiyo Mungu kwa kuwa anajua kila alama ulionayo hatakutendea. Unajua ni umeingia leo, wakati unaingia, umeingia ukiwa kanisani, umekuja ukiwa kama mtu wa tatu. Na nilikuwa hapa naokota karatasi, nasafisha mazingira, napeleka kuchoma kule. Ulivyokuja hapo, ulikuja na watoto ukaingia pale. Nilivyokutazama nikasema hii sura ni sijaiona. Ninaingia chumbani, kila nikienda Mungu ananiletea wewe. Kila nikienda Mungu ananiletea wewe. Sawa? Hii ni kwa sababu ya kilichokuleta, sawa? Umetoka wapi? Ni Zigo, ni Buazi. Buazi ni mbali. Alafu unafanya Kimwani.
Kimwani.
Haijalishi unapitia vita gani, Yesu atakupigania.
Jesus will fight for you.
Sawa?
Amina.
Are you primary teacher?
Na mimi ni mwalimu pia.
I'm a teacher. Are you teaching primary?
Unafundisha primary.
Mimi nafundisha watoto wa awali, la kwanza na la pili, tuition ya jioni.
Watoto. Yeah. Yeah. Yesu atafanya. Inua mkono wako juu. Baba yangu na Mungu wangu, any battle that is following your child, I command it to break and I anoint him, anoint her, and I release the oil of the power, power, power.
My father and vita vya viharibiwe. Na kupaka mafuta. Naachilia mafuta na nguvu, nguvu, nguvu.
Baba, elimu ni mwanga. Anapoenda kufundisha watoto, acha wazazi wakapate huo upenyo, wakaachilia watoto wao kwa ajili ya kuja na kufikia kwenye nyota alionayo ikawasaidia watoto. Pokea upako wa usaidizi na Mungu aitumie hiyo hali ya kufundisha au watoto kama wito. Wito ukiwa nao ndani yako hauwezi kuzimwa na hauwezi kuzimwa na chochote. Natamka ufalme wa anga unapotokea, usipambane na destiny yako. Kila lolote agizo tena uganga kinyume na mapenzi ya Kristo, be destroyed in the name of Jesus.
Kimbia.
Nipe mafuta. Kuna siku tutakuja Kimwani napatamani kwa sababu ya kitu kimoja. Kuna dada yuko kule, mama yake yuko Kanazi, alikuja dada hawezi tembea, akikanyaga nasikia misumari. Unamkumbuka Fred? Shaondoka. Misumari hawezi kukanyaga, wakaleta wamebeba. Aliombewa tu, chini hakuna misumari. Mguu haujavimba. Lakini alivyoombewa tu akatembea, anatamani twende Kimwani. Lakini Boazi napapenda. Aliletwa kijana amechanganyikiwa kichaa kabisa. Sasa hivi yuko vizuri, anaitwa nani?
Elias.
Kwa hiyo ninapapenda tu. Ni mjomba wako?
Hey.
Toba.
Na mama yake yuko hapo.
Mama yake ni nani yako?
Ni bibi yangu.
Hivi huyo amkuja wote.
Ndiyo.
Umekuja na yes.
Nimekuja na bibi na watoto wangu.
Jesus. Unaona Mungu alivyo mwaminifu? Mpaka nyumbani, mpaka hivi umpate wapi Mungu kama huyo nani? Hebu tumwache. Ulikaza? Unaitwa nani jina? Kiogo.
Domitia.
Domishe, yeah. Upate wapi Mungu anayependa kile? Yesu akutetee mtoto wangu. Ya mzunguko wa damu. Unasikiaga maumivu pa.
Sijaolewa bado. Bado sijaolewa.
Is it?
Kweli.
You have a child?
Hauna watoto?
What is?
Kuna kitu anakiona. Anaona nini?
Mtoto atakiwa. Toba. Mama yuko wapi? Umetokea kama chuma. Umekuja na nani? Jesus.
Hujawahi kuwa
Ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako. Natamka nuru ya Yesu Kristo juu yake. Light of Jesus.
Nuru ya Yesu.
Na Yesu atengeneze njia pasipo na njia. Ingia kwenye destiny yako. Ingia kwenye destiny yako na kuingiza kwenye mpango wa Mungu aliyokupangia. I beg familiar spirit. Kila roho za kifamilia zinazoinuka kupambana na maisha yako toka ukiwa darasani. I command Holy Ghost fire in the name of Jesus.
Moto ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Father.
Asante Baba.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yesu akupiga. What are you doing?
Nini?
Are you schooling? Unasoma?
Sasa.
Shamaliza
When?
Lini? Ulimaliza lini?
mwaka 2020.
Hivi je, hakuna mtu kabisa uliingia kwenye mahusiano kama vile unaenda kwenye familia yako ukatoka? Hakuna mtu ulishaingia kwenye familia kama unaenda kama vile anakuchukua kukuoa afu ukatoka?
Tuliachana.
Yes.
Deeper, deeper.
Nakusogelea ili uniambie ila basi haina shida. Isikupe shida. Kuna shida gani tumbo? Hakuna tatizo kwenye tumbo yoyote nakupa shida.
Muda mwingine nasikiaga maumivu.
Maumivu. Yesu akutie nguvu. Ulichoka uniambiaje? Niliona Mungu anakugusa semina ya kwanza ya wanawake. Jesus. Ulisumbuliwa na uvimbe tumboni kwa muda gani?
Niligundua mwezi wa 6 mwaka huu nilipoenda kupima nikaambiwa na uvimbe tumboni na nilikuwa mjamzito.
Ndio. Ukaambiwa na uvimbe tumboni. Na ulikuwa mjamzito.
Mwezi wa 7 mimba ikaharibika.
Mimba ikaharibika kwa sababu ya uvimbe kuchanganyana karibu ya mtoto. Endelea.
Baadaye nikaanza kusikia maumivu makali, nikaamua kutoka Dar kuja huku nyumbani.
Jesus. Katoka Dar es Salaam ukaja huko.
Ndio nikasema bora nifie nyumbani kwa baba na mama.
Jesus.
Jesus. Yesu akasema you not die.
Yesu anasema utakufa.
Kwa hiyo nilipokuja hapo ukaniombea, ukasema utatoka uchafu au utaharisha. Lakini baadaye nikaanza kutoka uchafu.
Nilivyokuombea, nilikwambia utaenda kuna vitu utatoa. Ulianza kutoa kama uchafu.
Ndio, ila siku ya Jumatano nilienda hospitali ya mkoa.
Ndio. Ndio. Government pale.
Ndio, sikupata nafasi ya kuona daktari bingwa, nikawa nimeahidiwa nirudi tarehe 9. Kwa hiyo nitaka nirudi tena tarehe 9 ili nicheki tena kwa ultrasound kama bado uvimbe ninao au la.
Yes. Kwa hiyo daktari hukumuona.
Sikumuona.
Kwa hiyo ulipokuja nikakuombea.
Tunasubiri tarehe 9.
Niombea, ila bado maumivu nayasikia.
Kile kilichokuwa kimevimba unasikia tena?
Kile kilichokuwa kimevimba
Ilianza kutoka kama uchafu, nasema baada ya kukuombea.
ndio umetoka, ila nikishika hivi bado kipo kwa mbali.
Gusa sehemu hiyo. Vuta hewa ndani na nje. It is over.
Vuta.
Nenda pima tena, linganisha ripoti uliyotoka nayo Dar es Salaam, alafu utasikia ripoti ya Yesu inasemaje. Nafasi ya uzao wako umeipokea tena, nenda ukazae na tumbo lako halitazaa mapooza au utafisha mimba tena, katika jina la Yesu. It is done. Ipende huduma hii na Yesu awe na wewe.
Imekuwa. Nabii.
Sasa ambacho natamani nikusaidie kulingana na majibu unayojibu na kuflow vizuri mpaka naelekea kwenye unabii nilionao kwa ajili yako. Ni mtu ambaye ukiota ndoto ya kupoteza simu, hata kama ulikuwa na watu wateja au nini, wataanza kujiondoa. Hata kama utakuwa na biashara umefika sana ndio waweza kuchangamka, wataanza kupoteza, unaenda sehemu nyingine. Spirit of loss.
Ni roho ya kupoteza hii.
Kupoteza mawasiliano maana yake ina maana mbili. Ina maana mawasiliano kimungu, ndio maana nimeanza umeokoka. Ungeniambia nimeokoka, ningeingia deeper sana kuhusiana na wokovu. Na ukiwa umeokoka unaota kile kitu na unapoteza simu au unakuwa na simu inaharibika, wanakuibia, ni issue fulani ambayo inakuwa kuna vita katika hilo eneo, sawa? Okay, kwa kuwa unapoteza simu na kwenye field leo nimekwambia unapoteza kazi, lazima uhakikishe umuombe Mungu, sawa?
Aondoe wanaoharibu milango yako.
Alafu naotaka nanyang'anywa pochi ya pesa na baadaye pesa zinapotea.
Pesa ya mama, una hela mama, una hela imekuzunguka ila hauna sasa hivi. Natamani nikuombee ili ukirudi. Unapajua Bukoba mjini? Umetokea wapi?
Rwamisheni.
Kabisa.
Ndio.
Kanisa la Bukoba mjini unajua lilipo?
La kwako.
La kwetu
Nasikia kiamaisi.
Chamaisi.
Ndio.
Ya, kuelekeze. Tuna ibada pale Jumanne, ninakuwa pale Jumatano na siku ya Ijumaa tuna ibada.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utakuja pale kushuhudia, milango yako itakuwa wazi.
Ndio.
Mpe stika 1 2 1 2, protection na breakthrough. Baba, katika jina la Yesu Kristo, I destroy the spirit of loss.
Na roho ya kupoteza.
I destroy the spirit of loss. Son and daughter, two sons and one daughter.
Ibilisi roho ya kupoteza.
Una watoto watatu?
Kuna watoto wa kiume na
Wa kiume wangapi?
Wote wa kiume.
binti mmoja.
Wote wa kiume.
Eh.
Hauna binti hata moja?
Hapana.
Jesus.
Alafu mtoto wangu wa kwanza anasumbuliwa na ulevi sana. Amesoma mpaka chuo kikuu lakini haeleweki. Ni mlevi, ni mlevi.
Marobosata. Yuko nyumbani?
Ah, yuko Maruku hapo.
Kwa Maruku.
Sehemu za Katuruku.
Unaamini Mungu anaenda kubadilisha maisha yako?
Amen. Alafu nasumbuliwa na majini mama.
Jesus. Naelewa kwenye ndoto ndio isababisha toka kwenye ndoa.
Ndio. Kubeba vitu migongoni, kupanda milima.
Ya, naelewa kuona unanyonyesha watoto. Out!
Toka!
Get out! You are the altar I've been talking.
Wewe ni madhabahu yaliyokuwa naongea.
Ndio uliyesababisha mpaka kuharibu familia yake, mpaka kutengana. Toka!
Out.
Toka! Out! Na uachilie pesa, usiibe chochote, rejesha, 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 rejesha.
Toka.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Holy Ghost fire!
Moto wa Roho Mtakatifu.
Out!
Toka.
Toka kizazi chake.
Live.
Na kutenga naye, hautachukua chochote, hautaharibu chochote, hata kuona kokote.
Umekati.
Haijalishi ni kazini, haijalishi ni kwa watoto, ulichokivuruga na kirejesha. In the name of Jesus, restoration.
Rejesho. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu. Na kanya kwenye kazi ya mikono yako, eneo unapofanyia kazi, I anoint that vessel. I anoint that vessel.
Tuna mafuta ya chombo.
Yes, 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 yes.
Ndio, ndio, ndio.
Nagusa mtoto wako wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu. 1, 2, 3.
Toka.
Achia watoto, achia watoto.
Release the child.
Out!
Toka.
Get out!
Toka nje.
Achia watoto wake.
Leave the child. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu.
Toka leo kupoteza kwenye mikono yake.
Spirit of
Toka leo kupoteza. Roho za chuma lete na uharibu unayoharibu milango yake. Out!
Toka.
Out!
Toka.
Let that money be visible. You will not only count money in a dream.
Acha hiyo hela ionekane.
You will not only count money in a dream, but you will count the visible money.
Hautahesabu hela kwenye, hautahesabu tu kwenye ndoto hela, utazihesabu kweli.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Unaichezea nyota yako na kutumia pesa zako ukaziona kwenye ndoto usizione live. I command to release your stuff. I command to release your stuff.
Achilia nyota yako, achilia nyota yako, achilia nyota yake, achilia nyota yake kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
I command to release your stuff. I command to release your stuff. Asante Yesu.
Thank you Jesus.
You are free.
Uko huru.
Simama mama. Utasamehe hili. Mama, utasamehe ninachosikia. Utasamehe.
Amina.
Msamehe baba watoto wako.
Amina.
Msamehe baba watoto wako.
Amina.
Haijalishi alikuumiza. Msamehe.
Amina.
Naomba usamehe.
Amina.
Kwa sababu watoto naona inawauma sana. Ulikuwa nao, umewalea, ukakaa nao, lakini ukutaka kuexpose kwa baba wakati wanakuuliza nasema mimi ndo baba ndo mama, kwa sababu ambayo aliyokutendea, lakini msamehe.
Amina. Amina. Amina.
Msamehe bro, utafanikiwa sana.
Amina.
Amen. Asante Yesu. Kwanza haraka kabla hatujakubaliana. Inaweza kukata alafu zikapigwa kwenye familia. Mume wako yupo? Anakapenda? Mama yake yupo? Mpo kwa mama wa mume wako? Miongoni mwa kuweka si kwamba ulipenda mama alishawishi ndoa. Ukweli huo? Sasa ukikatoa alafu mama mkwe akakuuliza alafu simeweza pambana, unaweza natoka kwenye ndoa. Utajiteteaje? Unaona anakamata maiki huyu anapenda. Hebu sasa hii tu. Jamani nakuomba hata umwa. Hii hujaweka kuangalia, yani kuna siri kwamba asiumwe. Ila Njoo. Unakubali nitoe? Asante Yesu. Hebu tulete tukate mtoe haraka. Atakuwa sasa atapendeza, hata umauma vimagonjwa vya ajabu ajabu, atalindwa na Bwana. Hautapoteza hela kupitia sawa. Tukate huko naomba. Hebu tulete kanani kabla tukate hii na hebu tukate. Kingine tamani nikusaidie.
Holy Spirit, Yesu Kristo, through this mama, I speak for family.
Jesus Christ, kupitia huyu mama natamka juu ya familia yake, acha mapenzi yako yakatimie.
Let your will be, your grace.
Neema ya pekee. Nisikilize.
Listen.
Uliamini kwamba anaweza kuwepo mpaka sasa?
Uliamini kwamba atakuwepo mpaka sasa hivi?
Huyu uliyekuja naye jana kabisa, jana uliona kama vile anakatika. Msilie, msilie. Napenda upendo ulionao kwa ndugu zako. Haijalishi umeachwa peke yako na unaona mzigo ni mkubwa, ila Yesu atakupigania. Maombi inayokuombea ni upako wa kusimama. Umesema umetoka Mwanza. Ndio sehemu gani Mwanza? Buhongo.
Uongo.
Mwezi wa 9 niko Mwanza, sehemu inaitwa Isamilo. Sawa? Tuko na semina kama siku 5.
Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu.
Gusa kwenye tumbo, gusa kwenye tumbo. Tumbo.
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu, ninakumbuka Lazaro na Martha. Martha. Ulifanya, endelea kufanya kwenye
Do it for this family.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Alivyotoka sasa amekula. Hajala hata kidogo. Maji yale nimekupa alikunywa.
Alikunywa.
Yesu awe na wewe.
Let it be Jesus be with you.
Yesu akupiganie. Na kwa kuwa umekanyaga madhabahu, familia yako ipiganiwe na Mungu. Ulisema uliletwa na msiba. Walizika lini?
Ijumaa.
Ijumaa iliyopita. Usisahau nilichokuambia, break the spirit of death following the family. Sawa?
Roho ya mauti inayofuata familia.
Chain chain, lakini kwa yeye uliona pale jana mpaka alifanya hivi, mkaangalia macho yanaenda. Unaona mpaka alifanya miguu akanyoka, wakataka kukamata macho. Kilikuwa kinatoka kwake ni kukuzidishia ni spirit of death.
Ni roho ya mauti.
Hiyo inarudia mara kwa mara.
Inakaa inamjia. Ni kama vile anaona anaona jicho kama ameangalia. Yes.
Songa songa.
Sasa ni dead spirit.
Ni roho za mauti.
Levels. Roho za watu waliokufa zamani wanafuatilia maisha kwa sababu ile ni generation to generation. Sawa? Ila Yesu atamtetea. Sawa? Amen. Jesus. Jesus. I touch your family. Gusa familia yako. Na gusa baba wa watoto. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Baba,
Father,
take care.
mtunze
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
In the Jesus.
Katika jina la Yesu.
Watoto hao wako wapi?
Where is your child?
Who is A and K?
Mmoja anaitwa Kennedy,
K.
Nani ni A?
K and A.
mwingine anaitwa Anderson.
K and A.
Deeper.
Mmoja anaitwa
Tabiri.
Wako hapo.
K Kennedy, mwingine anaitwa A Anderson.
Anderson.